Vyama mbalimbali wamemtaka Rais William Ruto kutimiza ahadi yake ya kulinda vyama vya kisiasa ili kuimarisha demokrasia nchini. Wito huo ni kufuatia kauli yake Rais wakati wa mazishi aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga kuwa hakuna chama kitakachoruhusiwa kuporomoka. Wakati huo huo, wanachama wa kamati ya vyama vya kisiasa ya wanawake PPLC walisisitiza pia umuhimu wa kutekelezwa kwa sheria ya uwakilishi wa kijinsia ya thuluthi 2 katika taasisi za kisiasa na kitaifa. Katika mkutano wao na mgombea wa wenyekiti wa PPLC Daktari Augustus Muli jijini Nairobi, aliyewaahidi kusukuma utekelezaji wa sheria hiyo kuanzia vyama vya kisiasa. Viongozi hao wanawake walikubaliana kumpa uungwaji mkono katika uchaguzi ujao wa Novemba 6.
Leadership of women are not taken serious. In this hall, you can see we are 20 women. And out of 92, about between 20 to 30 political parties are led by women. For that reason, it is our time. Regardless of where I come from, whether I come from Mirima, whether I come from the other end of the world, it is our time.
We have a president, His Excellency William Ruto. We are requesting that at least we have a forum with him. Ndio, there's a day wakati alikuwa ameenda mazishi ya Bwana Raila Odinga, he said that he will make sure that political parties do not die.
It's a very rare occasion for a man to call for such a setup. Having all women cutting, I mean, coming from different political parties, seated under a roof, is not something that has been seen before. We've always been left behind.
Wanahabari wa kaunti